Kwingineko, baraza la wazee wa jamii ya Wakalenjin limewataka wanasiasa kujiepusha na semi za kugawanya Wakenya kwa misingi ya kisiasa au jamii wanakotoka, wakisema hatua hiyo inahatarisha uwiano na amani hapa nchini. Wakizungumza kwenye mkutano na wanahabari huko Nakuru, wazee hao wametaja kaunti hiyo kama mojawapo.
Kalyet nekemoche kele kalyet. Kiyoki tuga kalyet, kiyoki kole kiyoki. Kiyoki en kalyet kole kalyet. Sere kole sere. Kim kole kim. Kim kole king.
We ask them to measure their words. And I want to repeat this. Nakuru, for those of us who do not know, is a bouquet of all communities. It is also a political pressure cooker filled with fuel. And the toxic rhetoric is the ignition. It's going to ignite a political firestorm that neither of these leaders we are listening around will be able to even to stop. Once it starts, it is very difficult to stop. To independent institutions, and particularly NICIC and security agencies, take swift, impartial, and decisive legal action against any political actor or an inciter, regardless of their rank and political alignment.
Tumekaa na amani, tumeishi pamoja, kila mtu anaheshimiwa mahali yako na mahali anaishi, na tunaheshimu kila mtu apige kura yake mahali anataka.
Hiyo vita, hiyo mambo ya damu isimwagike katika Kenya mara ngine, hasa Nakuru, kwa maana Nakuru ikitokea makosa ina affect Kenya nzima. So tunasema kabila zote ambao wako katika hii Nakuru wakae kwa amani, asifuate maneno ya wanasiasa. Mwanasiasa ukifuatilia, anaenda parliament peke yake, anakaa huko, anakuacha ukiumia na una kitu.